Naomba nimlete kwenu kutoka Rise and Shine Pastor Merrick Zedek ambaye kimsingi atatufungulia kwa sala, kwa sababu jambo hili letu hili tunaamini kwenye Mungu na tunaomba Mungu atuongoze. Basi tupate sala fupi na kisha baada ya hapo moja kwa moja tutakwenda kwenye ibada ambayo itaongozwa na Mtume Boniface Mwamposa. Na naomba tupate utulivu kwa ambao wamesalia nje ya eneo hili, tusogee. Kama hatujabahatika kupata viti, basi tusimame kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu Grace Mapunda ambaye historia yake itaendelea kusimuliwa kama masimulizi mazuri sana ndani ya uso wa ulimwengu. Kwa hivi sasa moja kwa moja naomba nimuite mchungaji, Pastor Merrick Zedek, tafadhali naomba ufike mahala hapa. Wakati huo pia naomba nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Temeke ambaye naye amekuja mahala hapa kuungana na Watanzania kutoa salamu hizi za mwisho na viongozi wengine kadha wa kadha.
Haleluya. Basi tukiwa katika hali ya utulivu, unaweza ukainamisha tu kichwa chako tuweze kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa wote wenye mwili, watoto wako tumekusanyika katika viwanja hivi kwa nia njema kabisa kwa ajili ya mpendwa wetu mama yetu Grace Mapunda ambaye umemtoa katika uso wa dunia. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu tangu siku ya kwanza ilipotokea, Baba, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo Mungu, ndugu, watoto wote wameweza kulipokea jambo hili hadi muda huu. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana, ndugu waliokusanyika hapa, watumishi wako pamoja na wasanii mbalimbali, hasa wasanii wa filamu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kusimama na familia hii ili kulitimiza andiko la Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 2. Inasema, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, maana huo ndio mwisho wa kila mmoja wetu. Baba, nasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili, na asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa faraja hasa kwa watoto. Asante hata kwa jinsi ambavyo Mungu tunapoenda kuanza ibada yetu mahali hapa na utaratibu wote utakaoendeshwa mahali hapa Bwana, tunaomba hekima yako, busara zako zitokazo juu zikamsaidie kila mmoja wetu, ili jambo hili tukaweza kulifanya kwa uzuri, kwa upendo, hatimaye likaweze kufanikiwa, na hatimaye kwa heshima kubwa tukaondoke tena katika viwanja hivi kuelekea mahali pa kuulaza mwili wa mpendwa wetu. Nikiomba hayo yote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amina. Karibu MC.
Baada ya kupata sala fupi hiyo ambayo kimsingi Mwenyezi Mungu anatuongoza katika siku hii ya leo ambayo itabaki kuwa ni simulizi na kumbukumbu tosha ya kumwaga mpendwa wetu Grace Mapunda ambaye maisha yake ameyaandika kwa wino na kalamu ambayo kimsingi hayatofutika. Walio wengi ikiwemo sisi hapa tunayo masimulizi mazuri ambavyo amemgusa kwenye maisha, lakini amejifunza mengi zaidi kutoka kwake. Baada ya kupata sala hiyo, moja kwa moja naomba twende kwenye misa ambayo kimsingi misa yetu ya leo ataiongoza Apostle Boniface Mwamposa kutoka Rise and Shine. Na hivi sasa naomba sana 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 nimkaribishe Mtume Boniface Mwamposa aweze kutuongozea misa yetu hii ambayo kimsingi itakuwa ni sehemu pia ya kupata neema kubwa na heshima za mwisho ambazo tunakwenda kumwaga mpendwa wetu Grace Mapunda. Tafadhali naomba wale walioandaliwa tumuongoze Mtume Mwamposa. Naomba ile mic pia ambayo imeandaliwa iweze kuambatana hapa kwenye jukwaa kwa ajili ya
Baba nasema, nasema, Baba nasema, ewe Mungu. Baba nasema, nasema, Baba nasema, ewe Mungu wangu, Mungu wangu. Baba tunasema, tunasema, oh tunasema, asante Bwana, ewe Mungu wangu, Mungu. Oh tunasema, asante kwa yote Baba. Baba tunasema, ewe Mungu wangu. Oh hakuna, tunasema hakuna Mungu kama wewe. Oh hakuna Mungu kama wewe.
Wakati tunaendelea kupata misa, naomba nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye naye pia amefika mahala hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho za mpendwa wetu Grace Mapunda. Tafadhali Rise and Shine.
Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu Baba yangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, oh wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, Mungu wangu, Baba yangu tunasema
Ambaye amefika hivi sasa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho za rambirambi hapa kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu Grace Mapunda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Lakini pia ibada ndo kwanza na kwenda kuanza hivi sasa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho za Grace Mapunda aliyeondoka katika uso wa dunia tarehe mosi Novemba 2024. Albert Chalamila huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia amefika hapa kwa ajili ya kuomboleza. Hawa ni Bongo Movie, Jennifer huyu ambaye anaonekana hivi sasa akiwa na huzuni kubwa kabisa kwa ajili ya kumpoteza mama yetu Grace Mapunda, na tunasimama kwa ajili ya kuanza ibada hivi sasa. Tunaungana na Apostle Mwamposa ambaye ndo anakwenda kuongoza ibada hii hivi sasa.
Kwenye ibada hii kwa heshima mbele za Mungu kwa ajili ya dada yetu, mama yetu Grace. Kila mmoja simama pale ulipo wakati wimbo huu unaimbwa.
ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Anayetupenda kama wewe ni nani? Nani kama wewe?
Kuna mwingine kama wewe, tunasema kuna aliye faraja yetu kama oh, tunasema kuna, tunasema kuna Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Bila kuchelewa, tuinamishe vichwa vyetu chini. Tuinamishe vichwa vyetu chini kwa heshima kumshukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu. Baba mwema mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya watu wote, viongozi wa aina zote ambao Mungu umewajalia kufika hapa. Nakushukuru kwa ajili ya watu wako wanaoungana na ndugu yao katika tasnia yao ya usanii ya habari. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa dini ambao tuko hapa. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu na jamaa na watoto wa dada yetu mpendwa wetu aliyelala. Baba mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada hii, nikiungana na maombi ya mtumishi wako kwa ajili ya kufungua ibada hii, ninaomba ukabariki neno lako. Bariki kila aliyefika, bariki wanaofuatilia kwenye TV, mitandao na vyombo vyote vya habari. Mungu mwema, asante kwa kibali chako. Ninaomba kulala kwa mtu wako na mtoto wako Grace kuwe faida kwa wengi kufunguliwa na kukujua wewe zaidi. Msiba wake ukahubiri habari zako, ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza na unayesimamia maisha ya mwanadamu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako, naomba ukalibariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Tukae. Amen. Haleluya. Kwanza kabisa kwa heshima na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya dada yetu, ndugu yetu, rafiki katika kila eneo, kwamba amelala hapa na leo ni sherehe yake ya mwisho. Naomba kila mmoja umpigie Mungu makofi kwa ajili ya maisha yake yote yaliyokuwepo duniani. Ni huzuni kwa sababu hatutamuona, lakini yeye mwenyewe ungejaliwa kumuona, hana huzuni tulionayo, ana furaha ya kuyashinda maisha ya ulimwengu huu. Niseme Mungu awatie nguvu watoto wa dada yetu. Mungu awape neema. Maisha bado yanaendelea na Mungu atasimama na nyinyi. Mungu atasimama na familia yenu. Ndugu na jamaa, nitoe pole, Mungu atie nguvu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa dini. Naibu Mufti, Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa kiserikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Mungu akubariki, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mungu akubariki. Mkuu wa Wilaya wa Temeke, Mungu akubariki. Niseme wote ambao ni wahusika katika msiba huu na wale waliojiunga hata kwenye vyombo vya habari, Mungu akubariki. Kuja au kujiunga kwa ajili ya ndugu yako uliyekuwa unamfahamu, unamjua, ni jambo la baraka sana. Mwanadamu ana sherehe tatu duniani. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, na huwezi kukwepa. Mwanadamu yoyote lazima azaliwe.
Hauwezi kutokea tu. Na hii sherehe ya kuzaliwa wengine inakuwa ni sherehe kubwa, na wengine anazaliwa tu mahali ambapo hapajulikani, lakini mwisho wake, au mwanadamu yoyote, hatuangalii kuzaliwa kwake, tunaangalia mwisho wake anamaliza vipi. Kuzaliwa, kila mtu anazaliwa. Kuoa au kuolewa, unaweza ukaikwepa hiyo sherehe kama ukitaka, lakini kufa ni ngumu sana kukwepa. Kila mwanadamu ambaye anaishi duniani lazima ataonja mauti na lazima aondoke duniani. Na hili tunapaswa kukubali, tuwe sisi ni rafiki, ni ndugu, ni watoto, ni wachungaji. Maana mwingine hata kashangaa kwa nini bulldozer yuko hapa. Huyu aliyelala hapa ni mmoja wa watu ambao nimewachunga na alijiunganisha vizuri na madhabahu ya Mungu katika siku zake za uhai. Dada Grace hakuacha kila wala asipoonekana kanisani kunitumia ujumbe. Baada ya siku kadhaa ananiambia, baba yangu nipo, nilikuwa na hili na hili, lakini Jumapili nitakuwepo. Na mimi siku ya leo nilipopata taarifa za kulala kwake, siku hiyo hiyo nilituma wachungaji wangu pale na watu wangu kusimama pamoja na familia. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuko pamoja. Nilikuwa niko safari nikapata taarifa, lakini tunao wachungaji ambao wako makini kufuatilia kila kitu kinachoendelea. Na leo hii tunamlaza kwa heshima dada yetu Grace. Mungu awabariki waajiri wake, Mungu awabariki wasanii wenzake, Mungu awabariki watu wote, viongozi mbalimbali waliohusika kwa namna moja au nyingine kufanikisha kumlaza vyema dada yetu Grace katika jina la Yesu. Kabla sijaenda kuhubiri, nini tunajifunza juu ya dada yetu Grace? Ukitaka kujua mtu, unatakiwa kuangalia siku yake ya kuondoka duniani. Maana ukiondoka, kila mtu anaonyesha sura yake. Kila mtu anajua hautakuwepo tena. Anaweza asije hata kwenye msiba, anaweza asihusike, lakini ukiona mtu mpaka amelala, yani ameondoka duniani, na watu wamekusanyika namna hii, viongozi wako hapa, watu wa namna yake wako hapa, ni lazima tujue na tupongeze maisha yake kwamba alikuwa ni mtu wa watu na ni mtu aliyejiunganisha. Na moja ya kitu tunachojifunza kwa dada yetu Grace, unapoona watu wa kiroho tuko hapa, unaona watu waliokuwa katika tasnia yake wako hapa, jua alijua kutengeneza maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho. Unapokuwepo duniani, tengeneza mtandao wa kimwili, tengeneza mtandao wa kiroho. Watu wengi wanajisahau. Ukiwa duniani una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Grace. Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani. Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani. Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na we baba, nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa.
Kazi ya Grace imekwisha. Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka. Na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri, na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wake kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru. Na ndio maana mtu yoyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni, hapana. Hii tutaelewa katika maandiko. Bible inasema alikuwa tajiri sana duniani, lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri. Alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa na yeye anakula. Na huyu anaitwa maskini Lazaro. Umaskini sio sifa nzuri, umaskini sio sifa njema. Na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha.
Amen.
Maandiko yanasema huyu tajiri, waweza kusoma mara moja, Pastor Baraka.
Kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 19.
Ndio.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Akasema tajiri. Aha.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake.
Aha.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Aha.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake Kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio.
Akalia akasema, E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kuja kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, Baba, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano. Okay, umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Watano.
Ibrahimu akasema, wanao Mtume Mwamposa na watumishi wa Mungu.
Hiyo Mtume Mwamposa haijaandikwa humo.
Yes.
Ila leo kipindi hicho ilikuwa ni kina Musa, leo ni Mtume Mwamposa yuko hapa.
Yes.
Endelea.
Wanao Mtume Mwamposa,
Wasomee kabisa kwanza Ibrahim, Musa.
wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Aha. Wao.
Akasema, la baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Aha.
Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii na burudoza Mwamposa, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia na burudoza Mwamposa. Aha. Kutoka kwa wafu.
Yes.
Pigia Yesu makofi kwa neno lake. Haleluya.
Amen.
Hii sio hadithi. Hii sio hadithi. Maandiko yamewekwa wazi. Maandiko yanasema palikuwa na mtu, na wanaotajwa pale sio hadithi ya kutunga. Wanatajwa kina Ibrahim, tunajua walikuwepo. Wanatajwa kina Musa, tunajua walikuwepo. Maandiko yanasema huyu tajiri, huyu mtu tajiri aliishi kwa anasa. Aliishi kwa anasa katika dunia. Utajiri wake sio shida. Shida aliishi vipi? Na maandiko yanasema kuwa na mtu tajiri, na huyu mtu tajiri alikuwa na ufahari, lakini pia kulikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Na hawa wawili wanatufundisha kwamba uwe tajiri uwe maskini, kuna siku utakufa. Hii haichagui. Hiyo ndio siri kubwa aliyoificha Mungu. Kama tajiri angeweza kulipa gharama asife, watu wangelipa gharama yoyote, ndugu zao wasingekufa. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yana siri kubwa. Huyu tajiri akawa anakula kwa anasa, na maskini Lazaro analambwa vidonda na mbwa na anaokota makombo. Bible inasema wote wawili, maskini akafa na tajiri akafa, wote wakafa. Lakini siri iko pale, maskini alipokufa akachukuliwa na malaika, lakini tajiri alipokufa akazikwa. Biblia imeficha nani alimchukua. Unapoondoka duniani lazima ujue baada ya kufa nani atakuchukua.
Yes.
Usipojua hayo, ndio maana ukienda hata hospitali unapokuta wamekufa watu, watu wanakufa tofauti. Mwingine anakufa akiwa anakataa kuondoka, Mwingine anakufa akiwa anapambana, lakini mwingine anakufa analala kama mtoto.
Yes.
Kwa sababu mtu anapoondoka duniani anaona nini kinatokea, anawaona wanaompokea, anawaona wanaomchukua.
Yes.
Sasa ukikuta wanaokuchukua wana pembe ndefu, lazima ukatae, lakini huwezi kuzuia, lazima utaondoka, kwa sababu wakati wako umefika.
Yes.
Ni maombi yangu na dua, siku ukiondoka malaika wakuchukue wewe.
Amen.
Amen. Yes.
Ni jambo la fahari kiasi gani? Kwa sababu maisha ya ndugu yetu huyu amelala katika Bwana, huyu dada yetu amelala katika Bwana. Leo hii hata ukimwambia tunalia, tunaomba urudi uje uigize ulivyokuwa unafanya, anaweza akasema endeleeni na maisha, huku nina maisha bora zaidi.
Yes. Ndio.
Ni sisi tunalia, lakini yoyote aliyelala katika Bwana yuko salama. Sikiliza hapa, Biblia inasema huyu tajiri wakati anaishi na anasa, maskini akafa, akachukuliwa na malaika. Baada ya muda mfupi, huyu tajiri naye alikuwa yuko baa au yuko kwenye mambo yake, amezungukwa labda na makahaba, labda amewekwa bia mbili tatu, huku michezo inaendelea, au kwenye kasino. Wakati anaendelea kufurahia maisha, anafurahia maisha, presha ikampanda. Sijui alipata taarifa gani ya maisha yake, sijui alipata taarifa gani ya biashara yake imepata shida, presha ikampanda, hapo hapo akaanguka. Alipokufa, Bible imeweka siri, hakuna anayejua alipokelewa na nani. Lakini mimi nitakwambia kwa sababu kinaonyesha alipokwenda alienda kuzimu, hakwenda paradiso.
Yes.
Na kuzimu, wanaopokea watu kwenda kuzimu sio malaika, ni mashetani.
Yes.
Sasa naomba unisaidie kumuuliza jirani yako, utapokelewa na nani? Akwambie tu. Unajua sio siri, kuondoka watu wataondoka,
Amen.
Yes.
lakini nani anakupokea?
Amen.
Unapanda usafiri gani?
Ndio.
Hallelujah.
Tengeneza mtandao wako wa kiroho na mtandao wako wa kimwili.
Ndio.
Haijalishi huku duniani wewe ni nani, una nafasi gani, ni tajiri au maskini, una elimu au una elimu.
Ndio. Yes.
Tengeneza mtandao wa kiroho.
Amen.
Amen.
Sasa shida, kuna watu wanatengeneza mtandao wa kiroho kwa kiongozi wa kiroho anaitwa mganga wa kienyeji. Ni hatari sana. Tengeneza madhabahuni kwa Mungu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Andaa safari yako. Huyu tajiri hakujiandaa, alijiandaa duniani, hakujiandaa huko baada ya kufa. Biblia inasema, sio hadithi, inasema wakati amekufa akashuka kuzimu. Huyu akapokelewa na malaika, maana yake wana mabawa, wakapanda naye. Unapokufa utashuka au utapanda? Bible inasema akiwa huko kuzimu, maandiko yanasema wazi, sio akashusha macho, akainua macho yake. Maana yake yeye yuko chini, Lazaro yuko juu. Dada yetu leo nina uhakika alimjua Mungu na hayuko chini, yuko juu.
Yes.
Tunauzika mwili, lakini yeye yuko juu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha yetu ni huzuni, tutamuona, lakini tunafurahi amelala katika Bwana.
Yes.
Unajua huzuni kubwa ni pale unapogundua ndugu yako amekufa na yuko kuzimu. Itakuumiza maisha yako yote. Maana mtu akiondoka harudi tena, hakuna nafasi nyingine, na hakuna maombi tutayafanya ukishakufa ili utoke kuzimu uende paradiso. Hakuna. Maombi yetu yote, maana sisi wachungaji tukikuzika hatuwezi kusema mweke pabaya, mtatupiga na mawe. Sema amen. Wewe usikie ndugu yako, watu wanajua alikuwa labda hajamjua Mungu, Alafu mtu aseme mweke pabaya kuzimu, ndugu zake wataacha kulia, watakushughulikia. Sasa ili kukwepa hayo, wachungaji na viongozi wa dini, ili kufanya kile ambacho Mungu ametupa, sema amen. Tunawaombea baraka, lakini ukweli unaujua wewe unakokwenda. Tengeneza mtandao wako wa kiroho, sema amen. Ili tukisema mweke mahali pema peponi, iwe ndivyo hivyo, sema amen. Tukikuwekea msalaba, uwe ni msalaba wa katikati, usiwe wa pembeni.
Ndio. Yes.
Kwa sababu hata msalabani kulikuwa na misalaba mingapi?
Mitatu.
Mitatu.
Kulikuwa wajambazi pembeni, jambazi kulia, kushoto, na katikati Yesu Kristo. Omba Mungu uwekewe msalaba wa katikati.
Amen.
Amen. Yes.
Piga Yesu makofi. Leo pamoja na kwamba tunaomboleza, tuna furaha, dada yetu amelala katika Bwana.
Amen.
Tunasherekea maisha yake yote na alichokifanya duniani. Ameacha alama.
Amen.
Wewe ukiona waheshimiwa wako hapa, viongozi wako hapa, wasanii wako hapa, waigizaji wako hapa, haina maana watu tu wamekuja. Aliweka alama.
Amen.
Yes.
Kwa lugha nyingine, maisha yake watu duniani yaligusa maisha yake, yaligusa maisha yao.
Yes.
Huwezi kuja kama ukuguswa. Mwambie jako, hakikisha maisha yako yanagusa maisha ya watu wengi.
Kisha maisha yako, maisha ya watu.
Haleluya. Grace amegusa maisha ya watu wengi, maisha ya watu wa kawaida, maisha ya wasanii wenzake, maisha ya viongozi na maisha ya kiroho.
Yes.
Hayo ndio muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Tajiri akafa akaenda kuzimu. Nataka niachilie baraka juu ya kumlaza dada yetu, lakini nataka uelewe, yule tajiri alipoinua macho akaona kule juu Lazaro aliyekuwa anakula makombo yake ana maisha mazuri na amekaa mahali pazuri, yeye anateswa. Akainua akamwambia, Baba Ibrahim, nakuomba, huyo ni tajiri, nakuomba umwambie huyo Lazaro, najua alikuwa ni maskini, namtumia makombo, namtupia makombo, na kuomba umwambie aende, sio kikombe cha maji, achovye kidole chake kwenye maji, anidondoshee tone la maji, niburudishe ulimi wangu. Hiyo sio hadithi, hiyo ni jambo lililotokea. Ibrahimu akamwambia, mwanangu, hakuna uhusiano kati yetu na nyinyi, hatuna mahusiano. Yeye anafurahia maisha baada ya kumcha Mungu. Wewe ulitengeneza mtandao wako wa kiroho upande wa kuzimu. Na zaidi ya hayo, hakuna mahusiano, kuna shimo kubwa katikati yetu na sisi, yenu nyinyi na sisi. Hatuwezi kuja huko wala nyinyi hamwezi kuja huku. Kwa hiyo beba ulichokipanda. Maandiko yanasema akawakumbuka ndugu zake Tanzania, akawakumbuka ndugu zake wasanii kama ni Grace, akakumbuka rafiki zake, akakumbuka ndugu zake watano. Akasema, Baba Ibrahim, huku walioko duniani hawajui kinachoendelea, wanajua tu maisha ya duniani, wanajua tu maisha ya biashara, maisha ya kazi, maisha ya kuigiza, maisha ya kuimba, maisha ya mitandaoni. Wanajua, huku hawajui, hawaelewi kinachoendelea. Naomba umtume Lazaro akawaambie wenzangu, akawaambie waimbaji wenzangu, akawaambie wasanii wenzangu, akawaambie wafanyabiashara wenzangu, wawaambie kinachoendelea huku, wasije wakaja hapa. Haleluya.
Wasije wakafika hapa. Maandiko yanasema wakati anaongea Ibrahim akamwambia, wanao Musa na Burudoza Mwamposa.
Yes.
Sababu za Burudoza ameingiaje kwenye Biblia? Musa alifanya wakati wake, leo ni wakati wetu. Huwezi kumuona Musa leo, utaniona mimi.
Mm.
Utaona watumishi wa Mungu mbalimbali. Sema amen.
Amen.
Wanao Musa na manabii, na wawaangalia hao, wawasikilize. Akatoa hoja nyingine. La, Baba Ibrahim, Burudoza wanamfahamu na wengine wanaofahamu, lakini akitokea aliyekufa akawaambia, wataelewa.
Yes.
Jibu alilopata, wasipowasikiliza akina Burudoza, wasipowasikiliza akina Musa na manabii, hawatamsikiliza hata mtu aliyekufa kutoka kwa wafu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ninapomaliza unisikilize. Leo unaweza ukasema rafiki yangu Grace ameenda, ataniombea huko. Hakuna maombi yanaendelea huko.
Amen.
Hakuna mfu atakuombea. Maisha ni yako, tengeneza maisha yako. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu.
Mm.
Ikishapita hukumu, hakuna anaweza kubadilisha hukumu.
Yes.
Tengeneza mtandao wako vizuri.
Yes.
Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe nguvu ya kuyashinda maisha haya.
Yes.
Mwingine anawaza, mimi nitashindaje dhambi? Nitashindaje maisha haya? Ndio kila saa hatuwezi kuokoka ukiwa duniani. Ni uongo. Kuokoka hakutegemei nguvu zako, hakutegemei uwezo wako, kunategemea uwezo wa huyo anayekuokoa. Ndiyo maana tunahesabiwa haki bure kwa njia ya neema. Mpendwa uliyekuja kuomboleza, nataka ujue wazi maisha yako, tengeneza mtandao sehemu ngapi? Mbili.
Mbili.
Sehemu ya kimwili na sehemu ya kiroho. Mungu akupe neema ukaishi maisha ya kumcha Mungu.
Mm.
Duniani tunapita, tunayo safari ya mbele huko.
Yes. Mm.
Mungu akupe neema kuyatengeneza maisha yako ya milele. Maisha ya duniani ni ya muda tu.
Yes.
Mungu atusaidie.
Amen.
Wakati huu naomba tusimame.
Mm.
Tusimame. Tusimame. Maandiko yanasema wanao Musa na manabii na wasikilize hao. Duniani mwanadamu anaishi kama ua. Leo yupo anachanua, kila mtu anamshangilia, kesho amenyauka, kila mtu anasikitika. Maisha yako yako wapi? Wewe ni upande wa tajiri yule au maskini Lazaro? Niweke vizuri hapo, watu wasije kafikiri tajiri anaenda kuzimu. Sio tajiri alienda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake. Alienda kuzimu kwa sababu ya anasa zake. Na maskini hakwenda mbinguni kwa sababu ya umaskini wake. Alienda mbinguni kwa sababu ya kumcha Mungu kwake. Mche Mungu utafika. Baada ya maisha haya utapokelewa na nani? Jihoji mwenyewe, tengeneza maisha yako. Dada Grace, mimi ni kiongozi wa kiroho, ninamfahamu. Amesimama kwa imani. Kila wakati ananiambia, baba wa kiroho, nipo. Sikuwepo Jumapili hii kwa sababu hii na hii, lakini Jumapili ijayo niko kanisani. Niko Arise and Shine. Sasa watu wanaweza wakasema, kwa nini Bulldozer hawepo hapa? Nipo kwa sababu huyu ni mwanangu kiroho. Watoto wake wanajua hilo. Familia yake inajua hilo, kwamba huyu alikuwa anamcha Mungu, na sehemu alikuwa anakimbilia Ni madhabahuni ya Rise and Shine. Yuko pale. Mungu abariki, Mungu abariki maisha yake na Mungu abariki safari yake. Leo tunamwaga kila mmoja tupate somo na maisha ya Grace yawe ni mahubiri katika maisha yako. Mungu atupe neema. Tuinamishe vichwa vyetu kwa heshima. Baba mwema na mtakatifu mwaminifu, asante kwa kibali chako cha kuwepo leo katika kumlaza mtumishi wako mwanao Grace. Naomba watie nguvu watoto wake, itie nguvu familia, ndugu na jamaa na marafiki, wape amani. Naomba baraka zako juu ya maisha ya kila mmoja na ulinzi wako. Basi Mungu, tia nuru ufahamu wetu, tukapate kukujua wewe zaidi na tukapate kukuamini wewe, tukapate kukutegemea wewe katika maisha haya, na siku ya kuondoka kwetu duniani iwe faraja, iwe furaha, iwe baraka. Sante Mungu kwa ajili ya safari hii. Naendelea kuweka mikononi mwako kila ratiba inayoendelea ikawe baraka. Sante kwa ajili ya neema yako itakayokuwa pamoja nasi mpaka tunamlaza mtu wako. Katika jina la Yesu, bariki watu wako, bariki waliosikia neno, na ubariki neno lako ndani yao, kila mmoja likazae matunda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tuketi. Wakati namaliza hapa, nimeongozana na wachungaji kutoka Rise and Shine, wako pale wasimame, na wachungaji wengine ni pale wasaidizi wangu. Tunamshukuru Mungu tuko pamoja hapa na tuko pamoja nanyi na familia. Mungu awabariki sana. Wakati huu tunapomaliza, nitaacha ratiba kwa MC wetu. Mungu akubariki.